Tumefanya ziara katika wilaya ya Mtwara na katika halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kama mnavyotambua, Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwa awamu tofauti katika mkoa wetu kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta mbalimbali: afya, elimu, barabara, maji, umeme na nyinginezo nyingi. Sasa kuna fedha ambazo zimeletwa katika mwaka wa fedha ambao uliisha mwezi Juni mwaka huu. Sisi kama kamati ya usalama tukaona twende sasa tukaangalie, je, ile miradi yote imekamilika? Kwa hiyo ndio tumeanza ziara hiyo. Na leo kama nilivyosema tuko manispaa ya Mtwara Mikindani. Leo tumetembelea miradi kwenye sekta ya elimu na afya. Tulianzia pale Naliendele kuangalia bweni. Bado wanaendelea na utekelezaji wa mradi ule, lakini unaenda vizuri. Lakini tumetembelea shule ya sekondari ya Mtwara ya wasichana, madarasa yamekwisha kamilika na madarasa manne yameshakamilika na watoto wanayatumia. Tukaenda kwenye hospitali ya wilaya, tumeona kazi inaendelea, fedha iko pale na kazi inaendelea vizuri. Tunatarajia mradi ule utakamilika kulingana na mpango kazi walioandaa by mwezi wa 10, na kwa kweli kazi inaendelea vizuri. Naipongeza ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini nampongeza mwalimu kwa usimamizi mzuri wa miradi hii. Na toa rai kwa watu wengine maeneo mbalimbali ambao hawajakamilisha miradi, basi waje waige kwa wenzao hapa, kwa sababu wanafanya kazi nzuri na matokeo yake tunayaona, na hiki ndio Mheshimiwa Rais na kila mmoja anatamani kukiona. Vile vile nitoe rai kwa walimu na wanafunzi kuvitunza hivi sasa madarasa mazuri, samani zake nzuri, tuvitunze ili viendelee kudumu kwa muda mrefu. Pia watoto wetu sasa mazingira ya kusomea ni mazuri, waweke bidii katika kusoma ili waweze kupata matokeo.
Leo tulikuwa tunatembelea miradi ya maendeleo katika halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Tukiwa tumeongozana na mkuu wa mkoa wa Mtwara. Lakini kimsingi kama halmashauri, kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali, ikiwa miradi ya elimu, miradi ya afya pamoja na majengo ya utawala. Na tunaposema majengo ya utawala tunazungumzia nyumba ya mkurugenzi wa halmashauri ambao ndiko hapa tulipo kwa sasa hivi. Tumepokea kiasi cha fedha shilingi milioni 180 na kama ambavyo mnaweza kuona ujenzi unaendelea. Lakini pia tumepita katika shule kama Naliendele, Mangamba, Mtwara Teki, na kwenyewe kuko kuna ujenzi wa madarasa, lakini Naliendele kuna bweni. Sisi kama halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani tumefarijika sana leo kuja kutembelewa na mkuu wetu wa mkoa katika kuangalia na kupitia lakini kukagua miradi hii. Lakini tunaendelea kuwahamasisha wananchi waweze kujitolea katika maeneo yale ambayo kama vile ya mashule ili kuweza kuona fedha ambazo zimeletwa na Mheshimiwa Rais zinaweza kufikia malengo kama vile ambavyo wataalamu wetu mainjinia walivyoweza kuandika katika maandiko ya makisio ya majengo hayo. Tunatarajia katika mashule yetu tutaenda zaidi kuondoa na kutatua kabisa kero ya madarasa, lakini pia madawati kwa wanafunzi.
Kimsingi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na timu yake ya mkoa kwa kiasi kikubwa kwa maoni yao wameridhishwa na kasi na maendeleo ya ujenzi inayofanyika, lakini wametoa maelekezo na pia wametoa tahadhari ya mambo mbalimbali. Kwa mfano, wametoa tahadhari ya kupata uhalisia wa estimate za ujenzi pamoja na uhalisia wa majengo yanayojengwa. Hicho ni kitu ambacho tutakifanya kesho ofisini kupitia review ya majengo yote kama ambavyo walisema wameshauri. Lakini la pili ni namna ambavyo utekelezaji wa ujenzi unavyoendelea. Ameshauri kwamba kasi iongezeke. Kiukweli swala la ujenzi ni gumu, linahitaji umakini, ufuatiliaji mkubwa. Ndio maana kama mnavyoona kule ujenzi wa hospitali ya halmashauri ili ni lazimu kuwachukua mainjinia wawili ambaye ni walimu wa Mtwara Tech kuwahamishia kuwafanya kituo cha kazi kule ili kuhakikisha majengo matano yanakamilika kwa wakati. Lakini swala kubwa ambalo napambana nalo mimi kwa sasa ni kufanya transformation.
Miradi mingi ya huko nyuma inaonekana ilikuwa haikamiliki kwa wakati na mingine ilikuwa inasuasua. Kwa moja ya alama ambayo binafsi nataka kuiacha manispaa ya Mtwara Mikindani ni fedha zinazoletwa na serikali kutosha kwenye miradi inayolengwa kukamilika, lakini pia kukamilika hiyo miradi kwa wakati. Ukiangalia kwa sasa fedha ambazo zimeletwa tarehe 18 Juni kwa halmashauri zote 9, wanasema timu ya mkoa, lakini ndivyo ilivyo kwamba sisi tupo mbele kwa maana kwenye ujenzi. Lakini hii yote ni kutokana na muunganiko wa pamoja kati ya mkurugenzi na wataalamu wa CMT pamoja na madiwani kuifanya hii miradi na kui-own, kuifanya iwe ya kwetu. Lakini niwashukuru na nyie waandishi wa habari kwa maana mmekuwa mkiibua mambo mbalimbali ambayo mnayaona kwamba hayaendi sawa au kuna ucheleweshaji wa hapa na pale. Kwa hiyo mimi niwaahidi tu aliyosema mkuu wa mkoa kwetu sisi ni maelekezo, tutayatekeleza, tutayafanyia kazi, lakini tukutane tarehe 30 mwezi wa 10, tunaamini miradi yetu yote itakuwa imekamilika.